Mimi nitatoka usije magharibi,
Kwa hiyo magharibi ndio muda wa kumtesa huyu.
usije.
Nakuuliza, magharibi ndio muda wa kumtesa huyu? Eti uko wewe na nani?
Mimi nacheketu,
Cheketu. Mmo mpo ngapi?
tubaki mimi nacheketu.
Na Cheketu. Sasa kwa nini nyinyi hamtaki kuondoka? Mnataka Allah awaadhibu? Mnataka Allah awaadhibu? Kumbe lengo lenu nini kama hamtaki kuondoka?
Taondoka usafi.
Hiyo tutaondoka maana yake nani? Bado mpo, si ndo maana yake? Eti kwa hiyo lengo lenu nyinyi mnataka Allah awaadhibu, ndio lengo lenu. Kwa sababu kitendo cha kusema tutaondoka, kwa maana hamuondoki sasa hivi, kuonyesha kwamba bado nyinyi hamjaadabika, hamjaungua nyinyi, si ndio? Hamjapata bakora vizuri vizuri, si ndio? Ila lengo lenu nini? Unaweza kuniambia nini lengo nini?
Huyu
Tuzungumze tu kwa wema, si nimenyamaza hapa.
ndio
Lengo lenu nini?
tuwe naye.
Muwe naye. Nyinyi ni wanaume? Nyinyi ni wa kiume, wa kike?
Wa kike na wa kiume.
Wewe jinsia yako mwanaume, na wewe mwenzako mwanamke.
Ni mwanamume. Mwanamke
Kwa hiyo wewe mwanaume huyu unamtakia nini mwanamke wa kibinadamu?
huyu
Unamtakia nini? Nijibu, unamtakia nini?
nimewekwa tu nimtese.
Umtese tu. Allah subhanahu wa ta'ala amekuidhinisha kufanya hayo? Unayafanya kwa idhini ya nani?
Watoto.
Watu tu. Umetuma wewe? Mche Allah, muogope Allah. Lengo la kuumbwa kwetu majini na watu, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudia mimi. Kwa hiyo hichi unachokifanya, hichi kitendo ndio ibada? Hichi kitendo ndio ibada? Asalamu alaykum. Hichi kitendo ndio ibada? Hichi kitendo ndio ibada?
Mimi bibi.
We bibi, mwenzako yuko wapi?
Yeye kanikimbia.
Kaukimbia kakuacha wewe. Kwa hiyo ndio mlikuwa wangapi?
Ni wa pili.
Wewe wa pili. Kwa hiyo ninamuuliza maswali amekimbia, ili baadaye arudi tena.
Sijui.
Sasa ndugu yako nilikuwa namwambia kwamba lengo la kuumbwa kwetu ni kumwabudu Allah, akakimbia. Na wewe nakwambia hivyo hivyo, lengo la kuumbwa kwetu sisi ni kumwabudu Allah. Je, hii ndiyo ibada ambayo wewe unaifanya, kumuingia huyu na kumtesa? Hii ndiyo ibada?
Sio Muislamu. Sio Muislamu.
Wewe sio Muislamu. Unaitwa nani?
Mie bibi.
Bibi. Rangi yako?
Rangi ni mweusi.
Mweusi. Umeingia humu kwa sababu zipi na lengo lako ni lipi?
Mimi nimeambiwa nimfungie huyu uchawi
Umfunge uchawi. Umeshafanikiwa kumfunga uchawi?
kiasi.
Wapi?
Huyu
Wapi? Tumboni, miguuni, wapi?
sehemu za siri.
Sehemu za siri ndio umemfunga uchawi. Na mumeo ile hali iliyomkuta ni wewe, ni nyinyi mmesababisha. Nani?
Huyu alikuwa mahaba. Mahaba.
Mahaba. Kwa maana mko wangapi? Mnadanganya wawili, kumbe mko wengi.
Humu tupo wawili tu leo.
Mahaba kaenda wapi?
Basi sijui jana alienda wapi, hajarudi humu.
Kwa hiyo mlikuwa watatu.
Tulikuwa wengi, mwingine aliondoka mwanzo mwanzo wa dua.
Ndiyo. Na huyo Mahaba yeye ni wa kiume wa kike?
Yeye akiwa
Wa kiume. Kwa hiyo Mahaba anamtaka yeye mwanamke wa kibinadamu.
wake alikuwa naye miaka mingi, alikuwa naye miaka mingi huyu.
Eh? Muogopeni Allah. Hiki kitendo mnachokifanya si kitendo cha uungwana, bali ni dhambi, kwa sababu si mahala penu pa kuishi. Umenielewa? Sasa bibi, itabidi wewe usilimu, uingie katika Uislamu. Kwanza ujisalimishe kwa Allah. Kwanza unatakiwa ujisalimishe kwa Allah, uingie katika Uislamu. Umenielewa vizuri? Allah anasema inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah nini? Ni Uislamu. Tumeelewana vizuri? Kama ni Uislamu, ukifa nje ya Uislamu unaenda kuadhibiwa na nani? Na Allah. Kwa hivyo ili uepukane na adhabu za Allah, kwanza, jambo la kwanza uingie katika Uislamu. Alafu jambo la pili utoke humu, kwa sababu si mahala penu pa kuishi. Nyinyi mmewekewa mahali penu pa kuishi. Umenielewa? Jisalimishe kwa idhini yake Allah. Je, uko tayari kwanza kuingia katika Uislamu?
Siujui,
Yeah?
siujui, sina dini.
Yaani cha kufanya wewe ni kufuata maelekezo yangu. Kama uko tayari, kuna maneno na kutamkisha, then nitakwambia uelekee wapi kwa ajili ya kuusoma huo Uislamu ili upate kuujua. Je, uko tayari?
Wakijua
Kina nani?
hao walionituma.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema msiwahofie wao, msiwaogope wao, niogopeni mimi. Sasa wewe unaogopa viumbe wenzio? Eh?
Mkali yule bibi.
We bibi na huyo aliyekutuma bibi.
Mkali zaidi.
Huyo bibi yeye yuko wapi?
Yuko huko Rufiji.
Rufiji huko. Sasa nikwambie, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkali zaidi ya huyo bibi. Wewe unasema bibi mkali zaidi yako wewe, na Allah ni mkali zaidi ya huyo bibi, na wote hao wakuu wako hawaingii hata robo theluthi, yani hata subhanallah, yani inna batisha rabbika lashadid, mateso adhabu za Allah ni kali. Unajua, unaelewa hivyo? Kwa hivyo kwanza utakuwa wewe uingie katika Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Unatakiwa kwanza Uislamu, halafu utoke humu, kwa sababu mimi ninavyoendelea kusoma hivi ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waondoshe nyinyi. Sasa chukueni tahadhari. Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo lake yeye, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Anapolitaka jambo analiambia kuwa, linakuwa. Kwa hivyo mnapoendelea kufanya ubishi, mkaendelea kukaa humu, Allah atawaunguza, mtakufa. Akisema tukua linakuwa. Unalijua hilo? Na ndio maana mimi nakuja kumwomba Allah ili ikiwezekana, ikibidi kwa utukutu wenu awaunguzie mbali, kwa sababu hamuelewi, hamsikii. Nyinyi mna mahala penu pa kuishi. Kwa nini muingie katika kiwiliwili cha binadamu mkawa mnamtesa, mnamsimanga, mnamnyanyasa? Kwa nini? Uchawi umeuweka sehemu za siri, si ndio? Sasa tunahitaji jambo moja huko.
Kwa yule mtoto wake
Mtoto yupi?
wa kiume.
Wa kiume, yule Rashidi. Yupi?
Akitoka huyo huyo.
Huyu mtoto huyu.
Akitoka huyo ndo huyo.
Akitoka huyo ndo huyu. Akitoka huyo ndo huyu anafuata. Mmemfunga sehemu gani?
Tumboni.
Tumboni. Ndio maana anasumbuliwa na nini zaidi?
Tumbo.
Tumbo, kifua.
Pua. Nalia sana wala usiku.
Analia sana usiku. Nyinyi yote hayo.
Ile kidogo anatolewa tolewa, ila sasa huyu mgumu huyu mama mtu.
Kwa hiyo lengo lenu na huyu mumtoe.
Ndio huyu kwanza akubali huyu.
Na huo uchawi sehemu za siri, lengo lenu kumwekea huko ili iweje?
Ndio tunaweka, anapokubali si ndio tunamwelekeza jinsi ya kutumia.
Ili awe katika orodha yenu, listi yenu. Alafu mkamkufuru Allah pamoja naye. Si ndo maana yake? Maana uchawi ni ukafiri, kufuru, na mkufuru Allah nyinyi. Na ndio maana mimi hapa namuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hii. Kama hautakuwa tayari na kulingania, uache njia mbaya, uingie katika njia iliyokuwa salama, halafu wewe unakaidi na wenzio, mwisho wenu utakuwa mbaya. Kama hamjatubia, hamjajisalimisha kwa Allah, mwisho wenu utakuwa mbaya. Umenielewa vizuri? Sasa mwenzako amerudi bado? Hajarudi.
Iko mbali, iko mbali kule, kasimama kule, kasimama kule.
Wapi? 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 Pataje?
Aliposimama yeye.
Kasimama ndani, kasimama barabarani, kasimama wapi?
Simama tu huko humo.
Humu humu. Ndiyo, wapi? Pataje? Wapi?
Korofi atanisumbua huyu nikiona.
Ha?
Korofi atanisumbua humu nikitaja.
Kwa hiyo wewe unaogopa zaidi viumbe wenzio kuliko Allah tabaraka wa taala.
Washawahi kunipa adhabu.
Washawahi kukupa adhabu. Ulikosea nini hapo kabla?
Nilikosea tu.
Ulikosea tu. Sasa basi, wewe hutaki kusilimu, si ndio? Si ndio? Nijibu, hutaki kusilimu?
Sijajua.
Sasa mimi nahitajia kwa ajili ya Allah wewe usilimu, unasemaje? Je, uko tayari kuingia katika Uislamu? Ujisalimishe, nikupe njia za kwenda kusoma Uislamu mbali kabisa, usirudi huko ulipotumwa, utasumbuliwa, bali nenda pale ambapo mimi nitakuelekeza. Je, upo tayari nikutamkishe maneno usilimu?
Sasa huko sitopata madhara mimi.
Hautapata madhara. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi, na mimi nitakufundisha maneno ambayo ukiyasema baada ya hapo hakuna mwenzio yeyote atakayeweza kukudhuru wewe. Allah atakusimamia na utakuwa katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Allah, Allah anamjalia pa kutokea, anamjalia njia. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na mwenye kumtegemea Allah, Allah anamtosha. Allah yuko juu, ile mbingu ambayo haina nguzo ameumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa tayari, Allah anakulinda wewe, hakuna anayeweza kukudhuru. Huyo aliyekupa adhabu na huyo mwingine si kibibi, wote hawana uwezo wowote mbele ya Allah. Wao pia ni waja kama wewe. Unanielewa?
Nasikia.
Maamuzi yako tunayataka. Je, uko tayari kuingia katika Uislamu, dini ambayo iko kamili na dini ya kweli, na ndiyo dini ya manabii wote? Naam? Naam?
Haya.
Haya, fuatisha maneno mimi nayo. Wewe usiogope.
Fuatisha maneno mimi ninayoyatamka. Ashhadu, ashhadu
Shahadu
an la ilaha
an la ilaha
illa Allahu
illallahu
wa ashhadu
shahadu
anna
anna
Muhammadan
mu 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 mu
Muhammadan
mu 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 mu
Muhammadan abduhu
Muhammadan abduhu
wa rasuluhu.
wa rasuluhu.
Hapo umeshaingia katika Uislamu. Maana yake ninashuhudia ya kuwa hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika Muhammad ni mtume wake na ni mja wake. Sawa, eh? Umeelewa vizuri? Sasa basi wewe unatakiwa utoke humu uende Maka. Maka unapajua?
Sikia,
Maka unapajua?
nasikia.
Unapasikia? Basi utakuwa uende huko. Uende huko ukasome dini huko, umjue Allah na mtume wake, na ukafanya ibada mbalimbali na mambo mbalimbali ya kheri. Na wakati unatoka unakwenda huko, soma haya maneno: bismillahi alladhi la yadhuru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, ili kupata ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiweze yote kukufikia wala kukuletea kukusababishia madhara. Umeelewa? Yaseme, yatamke haya maneno: bismillahi, bismillahi. Mbona kwa mzito kuyatamka maneno? Bismillahi
Bismillah
alladhi
alladhi
la yadhuru
la yasur
ma'asmihi
ma'asmihi
shay'un
shay'un
fil ardi
fil ardi
wala fis samai
wala fis samai
wa huwa samiul alim.
wa huwa samiul
Alim.
alim.
Sasa cha kufanya, tuna kuhitajia lila kwa ajili ya Allah, kwa sababu ushakuwa Muislamu mwenzetu na unataka utoke ndio ukasome dini. Sasa toka na huo uchawi, chukua huo uchawi, ondoka nao.
Oh,
Umenielewa? Eh?
nitaweza kuondoka nao mimi.
Usiweze, una nini? Kwani si uliingia na wewe
Ndio, nileta kidogo kidogo.
kidogo kidogo? Kwa hivyo huwezi kutoka nao. Allah anakusikia, ushakuwa Muislamu. Huwezi kutoka nao hata kidogo, huwezi kutoka nao.
Kidogo kidogo.
Kidogo, kwa maana utoke na kidogo, mwingine ubaki. Eh?
Nilikuwa naleta kidogo kidogo.
Basi sasa sikiliza, toka na uchawi ambao utaweza kubeba. Nenda katupe sehemu ambayo ama kafukie sehemu ambayo itakuwa na stara, ili mwingine yoyote usimdhuru. Then baada hapo wewe nenda safari ambayo nimekuambia uende. Nadhani uliobakia inshallah tutamuomba Allah, yeye Allah atauharibu haribu, ashindwi kufanya hivyo.